Kutana na jini hatari ambao linaua wanawake ambao bado hawajaolewa. Ukiona wao hujaolewa, basi muda wote huyu jini ambaye anafahamika kwa jina la Manglik anakuingia na kukupoteza. Hili jini limeanza na wanawake wa huko India, na inasemekana kwamba mwezi wa 6 tarehe 7 litakuwa limeshafika hapa Tanzania, litaanza kudili na wanawake ambao wako Tanzania. Kwa kuwa mwanamke ambaye bado hujaolewa, fanya mpango mapema uweze kuolewa, na ukiona umekosa mtu wa kukuoa, basi kamata yeyote yule akuoe ili uweze kujiokoa na hii zahama ambayo inakuja, usije ukapoteza maisha kizembezembe. Oho. Here we go. Movie inaanza inatuonesha marafiki wawili, Asha pamoja na Mila. Hapa ni nyumbani kwa Mila. Hivyo Asha amekuja hapa nyumbani kwa Mila kwa ajili ya kupiga tu umbea. Raha ya maisha ni unoko. Maisha bila unoko hayaendi. Maisha bila unoko ni sawa na mwanamke bila shanga. Marafiki hao akiwa wanaendelea kupiga stori zao za hapa na pale, Mila akaingizia stori kuhusiana na ujini ambaye anaitwa Mangriki, ambaye amekuwa akichukua roho za wanawake kibao. Lakini ajabu ni kwamba Asha hajui chochote kuhusiana na huyo hapa jini, na hii ndo mara yake ya kwanza kabisa kusikia habari hizi. Akaomba kupewa maelezo zaidi kuhusiana na huyo hapa jini Mangriki. Mila akasema poa, haina noma kuhusiana tu na huyo hapa jini, wala usihofu, nina mafaili yake yote kuhusiana na habari zake, nitakuelekeza A to Z. Anasema kwamba asili ya huyo hapo jini ni huko India. Yeye kazi yake imekuwa ni kuwawinda wale wanawake ambao hawana mume. Akikuona tu wewe ni mwanamke alafu hauna mume, basi balaa unalo. Anakula na wewe kolikoli, bampa tu bampa, kuachi lazima kuingia na kukutoa roho yako. Namna pekee ya kuweza kumwepuka huyo hapo jini ni kutafuta mwanaume fasta fasta kuoe, basi unakuwa umeshanusurika. Lakini nje hapo, mbona kesho mapema tu kwenu asubuhi asubuhi anafunga turubai, na linavyopenda maini akiwa ya moto ya moto, sasa linakupopotola kisha linayafyontola. Hata kama ulikuwa na ndoto ya kuolewa na mwanaume tajiri, linapokuja suala la huyo hapo jini kukuwinda, basi mambo ya mwanaume tajiri nitakiwa kwanza uyaweke kando, maana akikufuata uwaga anaga msalia mtume, yeye ni kunyongelea mbali. Kwa hiyo ukipata mwanaume yeyote yule ambaye anataka kukuoa, wewe kubali tu kuolewa naye. Hata akisema anakuja kutoa mali njiwa, wewe kubali tu, sema sawa baba, maana atakuwa amekunusuru na kifo. Mila anaendelea kwa kusema kwamba kuna application kule Play Store ambayo inaitwa Watchmaker. Application hii inaweza kukusaidia kujua kama jini huyo hapo ameshakuingia na kuanza kukunyemelea ama bado. Unachotakiwa ni kuingia Play Store kisha una download hiyo hapo application. Baada ya hapo unajisajili na kisha unasubiria kama dakika 3 hivi ili uweze kupata majibu yako kama tayari umeshaanza kuwindwa ama bado. Lakini ubaya wa hii hapa application ni kwamba ikitokea kama majibu yametoka kwamba huyo hapo jini ameshaanza kukuwinda, basi automatic hii hapa application inakuachia laana na huyo hapo jini automatic tu anaanza kukuwinda muda huo kwa kutaka kukuua. Asha akataka kujua kama naye ni miongoni mwa watu ambao wanawindwa na hilo jini. Akazama Play Store, akadownload application, akajisajili, akawa anasubiria majibu. Zikapita kama sekunde 3 hivi, majibu yakatoka. Majibu yanasema kwamba tayari huyo hapo jini ameshamkaa kooni. Kwa hiyo balaa nalo. Muda wote ule kuanzia sasa anaweza kadedi. Maana jini lazima atakuwa anamuinda popote pale ambapo atakuwepo na popote pale ambapo atakuwa anaenda. Wakiwa wanaendelea kushangaa, mara wanasikia mlango ukiwa unagongwa. Wanajiuliza kwamba huyo nani tena ambaye anagonga muda huu usiku wote huu. Mila hapa ni kwake, lakini anaogopa kwenda kufungua au kwenda kuangalia ili aweze kujua kwamba huyo mtu ambaye amekuja hapa ni nani. Asha akaweka oga kando, akavaa ujasiri na kwenda kuangalia ni nani huyo. Ngong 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 ngong. Ngong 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 ngong.
Atakula kobeko la mdomo huyu. Huyo mwache ende akafungua mlango akione cha moto.
Anachungulia lakini haone kitu. Anafungua mlango, anatazama na kutana na kifurushi kipo mlangoni. Haijulikani kwamba kifurushi hiki hapa kina nini. Akakibeba na kuingia nacho ndani ili aweze kuangalia kwamba kuna kitu gani humu ndani ya hapa kifurushi. Hawajui hiki hapa kifurushi kimeletwa na nani. Asha anaingiza mkono kwenye kifurushi anakutana na boga. Anaingiza tena mkono anakutana na mdoli. Anaingiza tena mkono anakutana na kisu. Mungu wangu, nini hiki tena? Mila na Asha wanazidi kupagawa kuhusiana na hili hapa jambo, maana ni jambo la kutisha kidogo na kuogopesha, si kitu cha kawaida kabisa hiki hapa. Wewe unatoka nje unakutana na kifurushi, unatazama ndani unakutana na boga pamoja na mdoli, lakini pia na kisu. Unaanzaje sasa kutoka kuogopa kwa hali kama hiyo? Mara tena unasikia sauti ya mtu akiwa anabisha mlango. Asha akaenda kuangalia, ili anachungulia tu, anakutana macho kwa macho na jini. Nakwambia alishtuka ni balaa, mpaka moyo ukataka kutokea mdomoni. Moyo ukalia pa. Akapiga kelele akisema yala toba, nimeona jini leusi. Mila akawa anamuuliza Asha kwamba ilo hapo jini ambalo umeliona lina muonekano gani kwani? Asha anasema lina sura mbaya, ni balaa. Lina sura fulani vimekunjana kama linajiandaa kupiga chafya. Application bado inaendelea kumpatia mwongozo Asha kwamba ni kitu gani ambacho inatakiwa kifanye kwa sasa.
Inamwambia kwamba akitaka kiepuke hiki hapa kikombe, basi muda huu inatakiwa atoke hapa akatafute mwanaume ambaye anaweza kumuoa. Lakini leo hii muda huu lazima hakikisha amempata mwanaume na amekubali kumuoa. Lakini anaambiwa kwamba kabla hajaenda huko kumtafuta huyo hapo mwanaume, inatakiwa achukue hivyo vitu ambavyo viko kwenye hicho hapo kifungashio na kisha akafanya matambiko huko nje. Akishamaliza basi ndo aondoke na kwenda huko ambapo ameambiwa kwenda kumtafuta huyo hapo mwanaume ambaye inatakiwa akubali kuolewa naye. Usiku ni usiku wa manane, ni giza totoro. Hata majambazi kwa giza hili lazima waogope. Hawezi kutembea usiku kama huu. Ni wachawi pekee ndo ambao wana ujasiri wa kutembea muda kama huu. Lakini hakuna cha nani wala nani, hakuna cha vampire, hakuna cha zombi, hakuna cha jibwa, hakuna cha paka, hakuna sijui nini na nini na nini. Wote kwa usiku kama huu lazima watakenyela tu. Wewe he. Asha kufika pande hizi hapa akakuta kuna mti. Akawa anajisemea kwamba sasa hii hapa ndo sehemu nahisi inaweza ikawa nzuri zaidi kufanyia ili hapa tambiko ambayo nimeambiwa nikalifanye. Ukiacha nyama na damu, chakula kingine ambacho mizimu waga inapenda ni pombe na mizizi. Na ndio maana kila sehemu ambayo kuna mti mkubwa mkubwa mizimu waga ikosi. Ni kwa sababu kuna wakati mizimu ikikosa nyama basi waga inabadilisha ile pale mizizi na kuwa chakula. Na ndio maana Asha anaamini kwamba akifanyia ili hapa tambiko lake kwenye hapa mti basi mambo yake yataenda sawa. Ni kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo muda wote mizimu inakuwa ipo active. Kwa hiyo hata kusikilizwa inakuwa ni rahisi zaidi. Application inamwambia kwamba zimebaki dakika 20 tu za kuishi duniani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nitakiwa kifanye hapa ni kufanya tambiko lake faster na kwenda kutafuta mwanaume pia faster faster. Akisema tu achelewe, TBC inatangaza tanzia sio muda mrefu. Bila kuchelewa, Asha akaanza mchakato wa kufanya tambiko lake ili akimaliza endelee na mchakato mwingine ambao unafuata. Muda nao unazidi kuyoyoma. Akiwa anaendelea na tambiko lake, akawa anawaza kwamba huyo mwanaume na usiku huu atampata wapi. Ameshamaliza tambiko sasa, ile anataka tu kuondoka, mara kuna kitu kikaanguka kutoka juu. Anatazama, anakutana na lile jini. Jini tele limeshaanza kumfuata, linataka litoe roho yake. Asha akatoka spidi tayari kichwani ameshapata wazo ni wapi ambapo anaweza akampata mwanaume. Mbio zake zikamfikisha mpaka kwenye nyumba moja hivi ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Vikram. Anasema, tafadhali tafadhali, naomba nifungulie, jini linakuja kunifyontola maini. Naomba nifungulie, naomba nifungulie jamani, tafadhali tafadhali, hilo linakuja, hilo hilo hilo, nifungulie. Vikram akafungua mlango, Asha akazama ndani. Asha ni kama mtu fulani hivi ambaye tayari ameshapagawa, hata hajui ni kitu gani ambacho inatakiwa anze nacho ili aweze kumaliza. Vikram akawa anamuuliza Asha, nini kimekupata bibie, niambie naweza nikakusaidia. Asha kabla hajajibu ni kitu gani ambacho kimempata, application ikawa inampatia tahadhari kwamba itakiwa aache mlango wala madirisha wazi. Akiacha tu basi yule pale jini anaweza kuingia ndani na kuwaua. Anaambiwa zimebaki dakika 10 afe. Asha inabidi afanye fasta kumshawishi jamaa ili aweze kukubali kumuoa, na sijui kama jamaa atakubali. Japo huyo hapa jamaa na bibi walishawahi kuwa na mahusiano kipindi cha nyuma huko, lakini wakaachana, na chanzo kikiwa ni Asha mwenyewe. Asha alimwambia Vikram kwamba hawezi kuendelea kudeti na mtu ambaye ananuka shida. Asha anajaribu kumshawishi Vikram, lakini Vikram anakataa. Anasema kwanza sitaki kabisa uniambie wapo upumbavu wako. Unakumbuka mara ya mwisho uliniambia nini? Nitakuomba vibao sasa hivi ukaendelea na upumbavu wako. Mimi sitaki mambo ya kijinga jinga. Kwanza nilishakwambia kwamba hapa nyumbani usikanyage, lakini nashangaa leo umekuja. Kwanza wewe lazima utakuona utindio wa ubongo si bure. Maana vitu ambavyo naviongea mimi hata sivielewi. Eti naomba unioe, usiponioa jini ataniua. Sasa jini kukua na mimi kukuoa vinaingiliana vipi? Mambo unaongea hata make sense, labda na make sense. Unaongea ujinga ujinga tu. Wewe kama unataka kunyanduliwa sema, ni kunyandua uende kwenu. Lakini mambo ya kwanza kuniambia sijui ni kuoa sijui nini na nini, mimi sitaki kabisa kuyasikia. Kati ya siku niliumia, basi ni yale maneno ambayo uliniambia siku ile. Uliniambia kwamba mimi ni maskini, sina kitu, hata sabuni ya kuogea yenyewe sina, natumia sabuni ya unga, sura imekomaa kama goti la kilema. Jamani mwe, hivi nilikukosea nini siku ile? Mara Asha analiona jini mlangoni. Anamwambia Vikram atazame, lakini Vikram akitazama aone kitu. Vikram akaamua kutoka nje kuangalia kama hicho ambacho anakisema bibie kweli kipo ama nini. Sasa kile kitendo cha kufungua mlango na kutoka nje, tayari walikuwa wameshakosea masharti, maana waliambiwa kwamba wasije wakafungua mlango au madirisha kwa sababu jini anaweza kaingia ndani na kuwadhuru. Kwa hiyo tayari balaa wanalo. Asalale subhanallah. Asha anamsihi Vikram arudi ndani wafunge mlango maana jini ataingia. Vikram anarudi ndani ili anafunga tu mlango, mara jini ili hapa limeshaingia. Analiona Asha peke yake, lakini Vikram wala alioni. Na zimebaki dakika 5 tu. Asha bado anaendelea kumshawishi Vikram kwamba akubali kumuoa, na muda wenyewe tayari upo ukingoni. Lakini pia ili hapa ni tatizo kwa wote na sio kwa Asha tu peke yake, lakini pia hata kwa Vikram. Na jini pia tayari ameshatimba ndani ya nyumba, lakini Vikram bado mbishi, anakataa katu katu.
Asha anasema kama utaki sawa tu, lakini muda ni jibu sahihi. Uendelea tu na uwapo msimamo wako usioeleweka kama mvua za daa. Wakiwa hapo wanaendelea kubishana, mara jini likatokea na kuchukua roho za wote wawili, na uwapo ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.